Tunaishi kwenye jamii ambayo kuna baadhi ya watu hawawezi kuwapiga saundi wanawake. Yaani nikisema kuwapiga sound namaanisha hawawezi kuwa approach. Mara nyingi inakuwa ni ngumu sana kwa sababu labda anamuogopa na anamuhitaji. Unajua labda hana ukaribu wake na hajui aanzie vipi. Na ikitokea kama umepata mawasiliano na huyo mtu na unawasiliana naye, mnapiga story mbili tatu hapa na pale, kuna baadhi ya njia ambazo unaweza kuzitumia ili huyo mwanamke aweze kukufikiria ama aweze kukupa nafasi ya aina yoyote ile ili wewe saundi zako ziweze kueleweka. Karibu PMTV, hii ni YouTube channel yetu, na hapa nataka nikupe njia 8 nzuri ambazo unaweza ukazitumia kumdaka yule manzi ambaye unamfukuzia mtaani, au sio? Njia nyingine ambayo unaweza kutumia ni kumsikiliza. Unajua unapompa attention mwanamke huwa anafurahi sana. Kama unavyofahamu, wanawake ni watu ambao wanapenda kusikilizwa, wanapenda kutimiziwa haja zao. Hivyo utakapompa attention na kumsikiliza mara kwa mara, basi anaweza akawa anakufikiria wewe kama mtu ambaye anaweza kukufuata na kukuambia chochote ambacho kinaweza kikawa kinamsibu. Hivyo atatengeneza ukaribu na wewe, na hapo unaweza ukapata nafasi ya kuongea naye na kumwambia yaliyo moyoni. Kingine ni kwamba msifie jinsi anavyoonekana. Unajua anapenda sana kusifiwa mwanamke, nywele, mavazi, kucha, mitindo yake hapa na pale, anavyotembea, anavyoongea, anavyocheka. Hivyo utakavyokuwa unamsifia na kumuonyesha kwamba yuko vizuri, basi unaweza ukapata muda wa kumwambia yaliyo moyoni, kwa sababu atakuwa anataka kuwa na wewe muda wowote ule, kwa sababu ni mtu pekee unayempa anachokihitaji. Ya tatu ni kwamba support maamuzi yake. Utakapokuwa una support maamuzi yake, hauyapingi mara kwa mara, itakutengenezea urahisi wewe pia kupata nafasi ya kuamua vitu kuhusiana na maisha yake. Hivyo support kwenye maamuzi yake ni kitu ambacho ni cha umuhimu sana. Kingine ni kwamba mwambie ni jinsi gani unampenda. Yeah, usimfiche, mwambie ni jinsi gani unampenda, unamthamini, na atakavyokuwa anaona unavyomwambia, lakini pia matendo yako kwake, basi itakutengenezea wewe urahisi wa kuwa na yeye. Njia zingine mbili ambazo zimebaki ni kwamba wekea rutuba mahusiano yenu ambayo mnayo. Yanaweza kawa sio mahusiano tayari kimapenzi, lakini kama utawekea rutuba, nikimaanisha hivyo namaanisha kwamba tengeneza mazingira mazuri utakapokuwa naye. Kama una pesa, jaribu kutumia pesa kidogo ukiwa naye. Kama anapenda kitu ambacho kipo ndani ya uwezo wako, basi jaribu kumtimizia hicho kitu aweze kuwa nacho, na wewe utakuwa ni moja kati ya watu muhimu kwenye maisha yake, na hiyo itakupa nafasi ya wewe kuwa naye. Ya mwisho ambayo nataka nikwambie ni kwamba inabidi upendeze mzee. Yeah, pendeza. Kama mwanaume inabidi uwe unanukia vizuri, unatupia vizuri, umenyoa vizuri, unaongea vizuri. Umeona, inakutengenezea wewe nafasi ya kuwa naye kwa sababu utakuwa unavutia. Kwa hiyo utamvutia yeye, na sio yeye tu, hata wanawake wengine ambao watakuwa katika hiyo jamii yako. Kwa hiyo utajikuta una attract wanawake wengi ambao hata kutegemea ukitumia hizo njia na zinginezo. Lakini cha umuhimu inabidi uwe na pesa. Zingatia maokoto. Maokoto ni muhimu. Maokoto yanaweza kukufanya ukampata mtu yoyote yule kwa njia ambayo hukutegemea, hasa hasa wanawake. Kwa hiyo maokoto ni muhimu kuwa nayo mfukoni, na hayo mengine niliyokutajia. Usisahau kusubscribe, kulike na kufollow PMTV ili uweze kuwa kwanza kupata habari za michezo, burudani na maisha nje na ndani ya Tanzania.